Mtazamaji wa Otumai TV, leo ndio imekuwa siku ya mwisho ya uchaguzi, na ukikumbuka tumewahoji hao viongozi wote. Ukikumbuka tulianzia hapa kuhoji kiongozi wa kwanza ambaye ni Nelson Amisi, na tumetembea katika safari hizo na hao wote, lakini leo ndio uchaguzi umefanyika. Nataka yeye azungumze vile ameona uchaguzi na kila ambacho ameamua ndani ya moyo wake, ama kila njia ambayo ataitumia kwa hali vile ilivyokuwa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Leo tumekuwa na uchaguzi Taarab Sacco, bila memba wamejua, na leo mimi nimechaguliwa kuwa chairman wa Taarab Sacco. Ingawaje ile upande mwingine pia wanasherehekea na sisi pia tunasherehekea. Sisi tumepata kura 130 na hao wengine wamepata kura 109. So sisi tuna furaha kwa siku ya leo sababu wale wa kuhesabu kura hawajamaliza kuhesabu. Wametueleza kwamba tuko na 7 days, watu wote wataitwa, competitors wote wataitwa, waeleze kwamba fulani ndio mshindi. Lakini mimi na grupu yangu na watu yangu yote tumejua kwamba tumeshinda kura kihalali na hatutakuwa na mambo mingi, sababu mwelekeo yenye tuko naye kama wanataarabu Sacco, tunataka Sacco isonge mbele. Na kwa vile tumefanya uchaguzi leo na sisi tumeshinda kama grupu yangu tumeshinda kura. Na hiyo tunangojea cooperative hawajatangaza mtu yote. Kama sisi kusherehekea tumesherehekea, hilo pande nyingine imesherehekea. Lakini kwa leo hii tunangojea cooperative watoe final report.
Okay. Na iwapo wanaweza sema wewe haujashinda ama upande ile nyingine wameshinda, sababu umesema kwamba nyinyi wote mnasherehekea na lazima mshindi akuwe ni mmoja, nyinyi wote hamwezi mkakuwa washindi. Hiyo ripoti itakapokukujia unaona na utachukua hatua gani, sababu wewe unajua umeshinda?
Ripoti yenye tuko nayo, mimi niko na wafuasi. Niko na wafuasi more than 300 or 200. Na tunangojea cooperative, hatuwezi toa uamuzi saa hii.
Okay.
Na ila cooperative hawajatangaza mshindi.
Okay.
Sababu kama ni kusherehekea, sisi tumesherehekea.
Okay.
Kama ni wale grupu nyingine imesherehekea, sisi tumesherehekea. So hatuwezi sema leo hii kwamba tutatoa uamuzi saa hii.
Okay.
Lakini tutangoja wakati watatoa uamuzi ndio tutawaambia yetu sasa kama sisi ndio tumeshinda, tutakuwa tunasema Sacco iende mbele. Kama ni wale wengine tutawaambia basi nyinyi muendelee na Sacco.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi unasema utakubaliana na matokeo ya cooperative.
Tuna maneno. Tutakubaliana na matokeo ya cooperative.
Asante mpenzi mtazamaji, kinyang'anyiro imekuwa watu wawili hawa ambao kwa njia nyingine wanasema farasi walikuwa ni wawili, na tuko na yule ambayo amekuwa karibu sana ama chief campaigner wa Nelson Amisi ambaye ametoka hapa.
Ndio huyo ongea.
Na hii uchaguzi ukiangalia vile imekuwa ni kwamba wote wanasherehekea, sababu farasi ilikuwa ni mbili ama wagombea wenye walienda kwa debe ni wawili, so wote wanasherehekea. Sijui ndugu yangu unaona namna gani kuhusu hizo habari ama vile inavyoendelea?
Mi nashukuru sana kwa hii nafasi na tumeenda uchaguzi na kwa hakika uchaguzi yenye tumefanya imekuwa kwa njia mzuri, na kulingana vile imeenda, sisi tunajua mtu yetu ndiye ameshinda. Juu tumehesabu kura, watu wamekuwa wakitoka nje watu yake na watu wametoka karibu hall mzima. So wenye walibaki huko ndani walikuwa wachache sana, wenye wawezi wakapitisha chairman. Alafu chairman wengine wenye walikuwa wamesimama hata hatujaona wakipigiwa kura juu mpangilio pia upande mwingine itakuwa mzuri kabisa. But Amisi ndiye amekuwa the winner upande yangu.
Okay, kwa hivyo baada ya matokeo wewe unasema nini iwapo nyinyi ndio mtatangazwa washindi ama wale watatangazwa washindi? Au tuseme kama upande ile ingine inaweza shinda, sababu saa hizi ni kama hatujajua mshindi ni nani, sababu umetueleza kwamba hawa wanasherehekea, wale wengine wanasherehekea. Sasa utueleze iwapo kwa bahati mbaya kwenu inaweza kuwa upande ile ingine, ni hatua gani mnaweza kuchukua ama ni nini mnaweza fanya?
Mimi nimekuwa pale pale wakihesabu kura na mimi ndio nimekuwa yule afisa akihesabu, kwa tunahesabu na yeye. So nilihesabu kura ya Amisi kwa makini Na nimehesabu kura ya Mkangala kwa makini, tukienda kwa ukweli Amisi ndiye ameshinda kura. So niko na matumaini either wanaweza tangaza Amisi, pia wakitangaza Mkangala hakuna yenye tutafanya, itabidi tumuunge mkono na SACCO iendelee mbele.
Okay. Asante mpenzi mtazamaji, haya ndiyo mwisho mwisho wa matokeo yetu ama matokeo ya Taarab Sacco. Kwa hivyo wewe mwana Taarab Sacco tunasema endelea kufuatilia, na baadaye tumesikia kwamba cooperative ambao ndio wamesimamia uchaguzi huu watatoa matokeo yao, alafu itajulikana ni gani ambayo imeshinda. Kwa hivyo lakini kwa sasa wote wanahesabu kuwa wote wameshinda, lakini lazima kukuwe na mshindi mmoja. Kwa hivyo bado tutakuletea habari hizi zitakapokuwa zimejiri na zitakapokuwa zimeendelea. Karibu sana wewe mtazamaji wetu.
Ongea na watu bwana.
Piga chairman bwana.